Inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Faya hummat al-islam wa quras al-aqida, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah. Enyi wenye kulinda Uislamu, wenye kuuhami Uislamu na wenye kulinda itikadi ya Uislamu ikiwa wapo, na kuhusieni katika jambo hilo la kuuhami Uislamu na katika jambo la kulinda itikadi ya Uislamu, kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu kwanza kabla yenu juu ya jambo hilo. Katika khutba ya Jumaa iliyopita tulikuwa tunaitazama ibada ya hija katika falsafa yake kubwa ya jihad fi sabilillah, na tukasema mafunzo au falsafa, kiini cha maudhui ya ibada ya hija ni jambo zima la jihadi katika maisha ya Muislamu. Jihadi kwa aina zake zote, jihadi kwa maandalizi yake yote, jihadi katika nyanja zake zote. Kwa hakika Muislamu anachofunzwa katika falsafa ya hija ni kuwa tayari kujitolea katika maisha yake kuipigania na kuilinda na kuihifadhi na kuinyanyua dini ya Allah kwa mujibu wa nafasi yake na uwezo wake na mahali pake alipo. Hiyo ndiyo dhima yake Muislamu, na si kucheza na kulala na kuamka. Watu walifanya kazi katika hii dini, watu walipata vilema, wakapoteza maisha, wakatumia mali. Ndiyo Allah anatuuliza, mnadhani mtaingia katika pepo? Am hasibtum an tadkhulul janna, hivyo ndiyo mnadhani na kujidanganya nafsi zenu ya kwamba mtaingia peponi hivi hivi tu? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, vipi mtaweza kuingia katika pepo ya Allah hali ya kuwa haijakufikieni mifano na mambo makubwa na mazito yaliyowafika waliopita kabla yenu? Masathumul ba'sa'un wadh-dharra'un wazulzilu, yaliwafika mabalaa na majanga na mitihani na wakatikiswa katika namna ya kutikiswa. Hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka mtume wa Allah akasema na walioamini pamoja naye, ni lini nusura ya Allah itafika? Watu wanateseka na kuteswa na kudhalilishwa, lakini wakakubali kusimama, wakaisimamisha jihad, na hapo ndiyo heshima yao ikarudi. Kwa hiyo tumeletewa hii ibada ikiwa ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, kwenda kufanya ziara ya kuitembelea nyumba kwa yule atakayekuwa na uwezo wa kufanya safari ya kuelekea kwenye nyumba hiyo. Asikalifishwe mtu wa kucheza upatu kwa kudunduliza shilingi 1000 moja mbili uhai wake miaka 10, 20, 25. Hija haikuambiwa ni faradhi kwa watu wote. Lau hilo ni sahihi katika sheria, hija ingekuwa ni faradhi kwa watu wote, kwa sababu hata muuza machungwa na muhogo na hata machinga muuza njugu anaweza kuweka kwa mwezi 5,000 au 10, na miaka 10 akaweza kwenda hija. Lakini kwa sababu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, ameweka al-istitaa, uwezo. Kwa hiyo tuache yale maradhi ya nafsi ya kuwalazimisha watu kucheza patu, sababu watu wanaotaka Uislamu wafuate wao, sio wao kujisalimisha kuufuata Uislamu. Tengeneza ujanja ujanja hivi, akaunti za hija. Nani aliyekwambia kuna akaunti ya hija?
Na nini maana ya akaunti ya hija? Haya ishadunduliza upatu, ameshapata dola 6,000 au 7,000 za kuendea hija, madeni yake atamlipia nani? Masurufu ya matumizi ya nyumbani atamwekea nani? Au aendelee kucheza upatu mpaka miaka 20? Hebu acheni kuifanya dini kufuateni. Jisalimisheni, acheni mila, desturi, utamaduni, muifuate dini. Kwa hiyo hija falsafa yake ni jihad. Na tuliona moja katika matukio ambayo yanafanyika ya vazi la ihram na nini falsafa ya ihram. Kwa mwenye kuivaa ihram, vijipande vya nguo ambavyo havina msono na vinafanana takriban kwa watu wote, ile ndiyo safari utakayoiandaa. Kama unavyoandaa safari ya hija, ndivyo utakavyoandaliwa safari ya kwenda kwa Mola wako. Na ukifika kwenye miqat unamwambia Allah labbaik Allahumma labbaik, na ndivyo utakavyomwambia Mola wako wakati wa kutolewa roho yako. Hata kama kuna madaktari mabingwa kiasi gani wamekaa ili wakutibu usife, hawawezi kukuzuia usife. Falaula idha balaghat alhulquma wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin ay in kuntum ghayru muhtajina lana, ikiwa nyinyi siweje kutuhitajia sisi, mna utaalamu, mna maendeleo, mnajiweza, mmesoma, mna madigrii ya kumwaga, tarji'unahu in kuntum tarji'unaha in kuntum sadiqin. Hebu izuieni roho ya mwenzenu wakati anakufa, kama nyinyi ni wa kweli, mzuieni asiondoke. Lazima roho itakubali labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Hiki ndio unachofunzwa. Ukiandaa safari mwenyewe, usiandae safari mwenyewe, kuna siku utasafiri kutoka nyumbani kwako kuelekea kaburini. Leo unasafiri kuelekea hija, kuna siku utasafiri kuelekea kaburini. Leo umeendea pesa na umekata ticket, kuna siku utapanda juu ya gari isiyotumia mafuta wala engine. Wa kullu ibn untha wa in tala salamatuhu yawman ala alati alhalbala mahmulu. Na kila mtoto wa mwanamke hata umri wake uwe mrefu kiasi gani, siku yake ni moja tu, juu ya mabega na chombo cha mbao kilichobebwa na wanaume katika mabega yao, atabebwa aelekezwe kaburini. Kwa hiyo kama hapo umetumia pesa ya halali, maana yake hakitakufaa kwa Allah isipokuwa cha halali. Umeacha nyumba yako, naam, kuna siku nyumba utaiwacha. Umemwacha mke wako watoto, hakadha, kuna siku utamwacha mke wako na watoto, utakwenda kwa Allah peke yako. Walaqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Mlidhani hatukujalieni mkutano, hatutokuleteni, hatutowakusanya. Mliringia pesa zenu, uwezo wenu, vyeo vyenu, mabodigadi wenu, silaha zenu, ulinzi wenu, mnakwenda kwa Allah wanyonge kabisa. Hiyo ndiyo falsafa ya hija. Wale wanaokwenda hija, kuna makundi yameshaanza kuondoka na wengine wako katika mwishoni mwa kuondoka. Unachokwenda kujifunza ni hicho, si kwenda kuangalia majumba marefu kiasi gani, mazuri kiasi gani, ala kumbe kuna watu mataifa kiasi gani. La, uende ukajifunze safari yako inayokukabili. Ihramu umevaa mwenyewe, sanda utavalishwa, umekoga mwenyewe ukajiandaa kuivaa ihramu na uturi. Kuna siku utakosa ugeuzwe geuzwe, wakutazame watu usiowapenda, uchomekwe pamba katika kila tundu ya mwili wako. Tukio la pili katika ibada ya hija hatutotaja kimpangilio, tunachukua falsafat fi baadhi alhawadith wal arkan alhajj hatta nastafida wa nakhudha almaw'izata wad-durus au ad-darsa min hadhihi alhawadith ambazo tajri fi ibadati alhajj.
Katika mambo yanayokwenda kule, kuna mahali unakwenda Safa na Marwa, unakumbushwa tukio kubwa sana la mtume wako Ibrahim, baba yako Ibrahim. Fattabi'u millata abikum, fuateni mila ya baba yenu. Baba yetu kafikwa na nini katika tarehe? Baada ya kufukuzwa Iraq, akaelekea Misri. Firauna wa Misri akatajabar juu ya mke wake Bibi Sara. Allah akamuhifadhi na kumkinga. Mfalme akaona utukufu wa mwanamke huyu, nimpe zawadi. Akampa zawadi ya Hajra kama mtumishi. Sara kwa huruma zake, mumewe amechukua miaka mingi, kauli iliyo na nguvu miaka 85. Kaona kwa nini nisimpe zawadi huyu, huenda akapata mtoto. Akamwacha huru Bibi Hajra na naam, mimba ikatungwa ya Ismail. Wivu wa kike ukaibuka. Na hii ni durusi kwa wanawake juu ya kuwapenda na kuwasaidia waume zao, juu ya kuwaunga mkono na kuziba ile mianya na mapungufu katika familia zao, si uadui na uhabithi na zile fikra mbovu za kipumbavu. Mwanamume ni rafiki tu, mwanamume si wa kumtegemea, mwanamume bwana ni mpita njia tu, kuna siku mtatengana. Ndio wanawake wengi wana siri zao katika majumba yao, wana miradi yao na mambo yao katika majumba yao. Wamewachukulia wanaume kama ni marafiki tu hivi fulani, wamekutana kwenye kituo cha daladala au kwenye bandarini, kwenye boti, kwenye chombo, na kuna siku watatengana. Ndiyo fikra zao katika majichwa yao mabovu. Wewe unadhani mwanamke atakusaidia nini katika maisha yako, kwenye malezi ya watoto, kwenye maisha yako ya dini na dunia yako? Hana msaada wote. Na ndiyo sura ambayo iko ndani ya majumba ya Waislamu. Waislamu, chukueni mafunzo. Allah anasema inna fi qasasihim la ibra faksusul qasasa la'allahum yatadhakkarun ma kana hadithu yuftara. Hivi sio visa vya pauko pakawa, wasomeeni hawa, msiwache fursa ya kusoma fictions, mavitabu yaliyotungwa na watu, magazeti, majarida, wakaacha kuisoma Qur'an. Hamtokuwa na mama, hamtokuwa na walezi, hamtokuwa na wasaidizi, na maisha yenu yatakwenda ovyo. Mwanamke atakuwa na sauti na kiburi na jeuri, anakuamrisha wewe mwanamme, kwa sababu hamkumlea tokea mwanzo. Na hayo ndiyo matunda mtakaovuna mlichokipanda wenyewe. Mama Sara kwa mapenzi kabisa kampa zawadi mume wake, kasimamia ndoa, akamtengeneza mke mwenzake, kaolewa, mimba imetungwa, lakini ile joto la wivu kidogo likaibuka kati yao. Ibrahima anaambiwa mchukue huyu na mwanawe mpeleke Maka. Wakati huo Maka hakuna maisha, hakuna watu wanaoishi. Tokea alipoangamizwa watu wa Nuhu, Maka imebakia ni jangwa na shibuhu jaziratul Arab kama ilivyo katika tarehe. Watu wanakata tu kwenda safari zao za shitai na saif. Anaambiwa mpeleke mke wako kwenye nyumba yangu pale Maka, na nyumba ilikuwa haipo, ilinyanyuliwa wakati wa gharika, pale kuna foundation. Ndio maana kwenye Bakara Allah anasema idh yarfu Ibrahimu alqawaida min albaiti, kumbukeni aliponyanyua Ibrahim ile misingi inayotokana na nyumba yetu, wakaomba dua, rabbana takabbal minna innaka samiu dua. Wamepewa amri ya kuijenga nyumba, ilipokamilika akaambiwa waadhin fi nnas bil haji yatuka rijalan. Alipokwenda kumwacha mke wake pale jangwani, mama kamgeukia mume, anaambia mzee, mbona unatuacha hapa? Hakuna hapa nyumba wala majirani wala chochote zaidi ya kijichakula kidogo tulicho nacho. Ahadha amruka au amrun min Allah, hii ni amri yako inatoka kwa Allah. Akaambia bal amrun min Allah. Akaambia bas, in kana amaraka Allahu bihadha fallahu ma'ana, ikiwa Allah amekuamrisha hili, mimi sina wasiwasi, Allah atakuwa na sisi. Hizo fikra tuzipeleke majumbani mwetu Waislamu, za kulea watoto katika akida ya sawasawa, katika akida iliyo sahihi.
Katika akida ya Uislamu, aqidatu Ahlus-Sunna wal Jamaa. Watu wanayumba, akida zao ni mbovu. Watu hawawezi kusimama katika la ilaha illallah. Ndio tunasumbuka maisha kitu gani? Tunalalamika Waislamu. Wakati Allah anasema waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Wewe unaelea maisha magumu, hebu wasimamie watu wako juu ya swala, wavumilie zile challenge za ile swala, kuamka alfajiri, wakati mwingine kukoga, kaonana mtu na mke wake lazima akoge ili akasali, wavumilie hizi. Ana kikao chake, semina, warsha, makongamano, adhana imetoka, lazima asimamishe semina, na anakubali kusimamishwa kwa sababu ya iman. Wavumilie, wasabir, ay wasabir lisalati wama yatawajabu alaiha, waivumilie swala na yale yanayolazimika kwa ile swala. La nasaluka rizqa, wallahi ikiwa atalifanya hilo hatukuulizi tena juu ya chakula chako. Sisi tutasimamia maswali ya kulisha nyumba yako, tutakulisha wewe na tutawalisha wao, na tunachokueleza wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema utafika kwa wale wanaojilazimisha kumcha Allah. Oh, maisha magumu. Lau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa la aqalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, tungewafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Mtu amelima anavuna, hajamaliza mazao yameshaotea huku anavuna tena. Na hayo tumeyashuhudia kwa macho yetu wakati Zanzibar ilisimama katika amani na utulivu, Allah akaineemesha. Ulikuwa husikii mtoto amezaa nje ya ndoa, husikii mtu amevamiwa ameuawa, husikii maswali ya wizi na ujambazi, huoni wanaokwenda uchi, wanawake hawako ovyo barabarani, watu imani zimetulia ya dini, misikiti inajaa swala ya alfajiri kama inavyojaa katika swala za Ijumaa. Zanzibar ilibarikiwa ikawa na neema. Watu kwenye mavuno na majangusho wanavuna kwanza, anawekwa mtu njiani, anayepita lazima umtungashe, kama ni maembe, kama ni mahindi, kama ni machungwa, kama ni kitu gani, nazi, madafu. Leo yako wapi hayo? Tumekuwa kama watu wa Suratul Qalam, ashabul janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Hawakuweka exception, walikula viapo na azima, tutakwenda kuvuna alfajiri na hatutompa mtu chochote, wala yadkhulannakum wala yadkhulanna alaikum miskin. Jamani, kila mtu atoke alfajiri ajifiche, asije akafuata na maskini, asije akaonekana. Allah anasema wala hawakuweka isipokuwa dhawil huquq, waliweka azma ya kunyima kila kitu. Basi wakaamka mapema kwenda kwenye shamba lao, falamma raauha qalu inna ladhalun. Jamani, tumepotea, silo shamba letu hili, hem turudi nyuma, hatujapinda njia sio kwa sio. Lakini kuna mmoja mcha Mungu aliyewatahadharisha tokea mwanzo. Jamani, msiweke azma hizo, hii neema ni ya Allah, kuna haki za watu. Akaonekana hana maana, akawaambia alam akul lakum, je, si ukwambieni laula tusabbihuna, kwa miahadi hii mliyoweka ya kuwadhulumu watu, basi ya laiti hiyo asubuhi isifike tukaenda kuvuna, hakuna kheri yoyote. Na naam, fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimun, ikapelekwa pale gharika, likazungurushwa na kuunguzwa na kuangamizwa shamba, wa hum naimuna, wenyewe wanakoromeana. Na huyu ndiyo Allah. Usitajabar kwa neema aliyokujalia Allah, ataichukua mwenyewe na wewe hujui namna gani. Awa amina ahlul qura an yatiyahum adhabuna bayatan wa hum naimun au aminu an ya ahlul qura an yatiyahum adhabuna duhan wa hum yal'abun afa aminu makra Allah. Hivyo wanajiaminisha watu Hatutowapelekea adhabu yetu usiku wakiwa wamelala? Ndio anafanya jeuri na kiburi, kwa sababu ana askari makomando wenye mafunzo waliotoka Urusi, waliotoka Israeli, ndio anajiaminisha hata sisi tutashindwa, hatutoweza kuwaangamiza usiku wamelala, au tukawaangamiza mchana hali ya kuwa wanacheza. Hivyo ndio anajiaminisha na uwezo wa Allah na nguvu za Allah. Fala ya'manu makra Allahi illa alqaumu dhalimun, hawajiaminishi na nguvu za Allah isipokuwa watu madhalimu. Kwa hiyo jifunze hapo Muislamu. Mama anamwambia kama aliyekuamrisha ni Allah tabaraka wa taala, sisi hatuna wasiwasi wowote, tumeridhika kabisa. Mzee alichofanya ni kuomba dua tu, rabbana inni askantu dhurriyati biwadin ghaira dhi dhar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salata, kwa ajili ya kusimamisha swala ndio nimewaleta hapa. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, jalia makundi ya watu yaje hapa wakusanyike nao, na hatimaye iwe ni kijiji. Na ninachokuomba ij'al waruzuku watu wa mji huu mina thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ibrahim akaambiwa la, katika mambo ya riziki, wa man kafara fa umati'u qalilan thumma adtaruhu ila adhabi. Mama kakaa na mtoto wake, vyakula vimeisha, mtoto njaa, maziwa hayatoki, hana chakula mzazi. Akaanza mbio ya Safa na Marwa. Wale wanaokwenda pale mnakuona Safa na Marwa, hufanyishwa mazoezi ya viungo pale, unakumbushwa tarehe na unakumbushwa utakaopita katika jisri Jahannam. Kuna watu watapita wakusota, watapita kwa mbio za umeme, watakokona, na kuna wengine watatumbukia. Wewe unajifunza kitu gani? Na je, ukiwa na dhiki, watoto wako hawana chakula, utaiba, utanyang'anya, utadhulumu, utaua? Unafundishwa. Mama hakufikiria fikra yoyote isipokuwa kutafuta riziki halali. Kaondoka Marwa mpaka Safa, anaangalia kama kuna mtu aombe msaada, hakuna. Karudi tena kuja Marwa, sab'ata aswat, raundi 7. Allah kamfungulia kama alivyoahidi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Baada ya kuona juhudi ya mama, kampeleka Jibril, hebu wapigie pale, watumbulie maji, maji ya Zamzam. Wewe haji unakwenda pale unajifunza nini? Maisha yako yametawaliwa na nini? Unaweza kufanya hiyo sacrifice ukakubali njaa na mateso, lakini usimame katika haki. Mara moja nilikuwa nasoma kisa katika visa moja katika wacha Mungu, maisha yake alikuwa ni magumu sana. Allah amempa mtihani. Karudi nyumbani, watoto wamelala. Kamuuliza mke wake, wamesali? Watu wasema la, hawajasali, walikuwa wanalia njaa, nikawabembeleza ili walale, na huku napika pika pa jikoni mawe ile kuwabembeleza mpaka urudi. Akaambia hawajasali. Kakasirika sana yule jamaa, kaambia wamshe haraka, wakasali. Mimi alichoniahidi Allah ni kuwasimamia watu wangu swala, sio riziki. Wa kutoa riziki ni yeye, lakini swala lazima niwasimamie. Watoto wakaamshwa kwenda kusali, hawajamaliza swala zao, mlango unagongwa, riziki imefika. Allah anasema kama mtamcha Allah kweli, wallahi kama mtamwabudia Allah, yaj'al lakum makhraja, atakufanyieni ufumbuzi, atakupeni solution kwenye matatizo yenu. Tena wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atampa riziki katika namna ambayo hafikirii mtu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Mambo yake yote yanakuwa ni mepesi, yote yanakuwa ni mepesi, ya kwako mazito. Shekhe, umejilazimisha na ucha Mungu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'inu bil umuri dunya waddin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadirun wa nusalli wa nusallimu ala man la nabiyya ba'dahu. Nashhadu annahu qad balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Katika matukio ya hija kuna tukio la kusimama Arafa, na huu ndio ule mkusanyiko mkubwa kati ya watu mbele ya Mola wao. Watu watakusanywa lifasli alqadai, kwa ajili ya kulipwa madogo na makubwa walioyafanya watalipwa, wataonyeshwa vitabu vyao. Waudhiya alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, sura ya 18. Wayakuluna ya wailatana ma li hadha alkitab, wanashangaa yale yaliyoandikwa. Kuna mambo walifanya maskhara wakiwa chuoni, kuna mambo walifanya maskhara wakiwa maskani, wakiwa geto, wakiwa viwanja vya mpira, kumbe hata haya yameandikwa. Hakufahamu Muislamu kama maisha yake yote yanarekodiwa, mbali ya kuandikwa kwenye madaftari na video zinachukuliwa. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Na kabla kutoka roho yako wakati unakufa, utawekewa mikanda yako yote, unatazama kuanzia nukta uliopata baligh mpaka siku ya mwisho unakufa, matukio yote unaingiziwa pale episode. Mwingine ageuze uso hataki kuangalia uko huko unakuangalia. Alfadhau ndio screen unaonyeshwa huko huko pale. Unachukua mke wa mtu inakuumiza, unaelekea kulia, unaonyeshwa pale. Muhasibu unapangua pangua mahesabu, unaongeza zero. Inakuumiza, unaangalia mbele, unaonyeshwa pale. Napo unaiba sheikh, au unampiga mtu au unamsengenya mtu, mpaka matukio yamalize, ndo roho yako nayo inachukuliwa. Mkanda kamili, ushahidi kamili. Shekhe, hizi ndo rekodi zako, anapewa yule karin, Raqibun Atid, sura ya 50. Waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid, anakwenda kukabidhi kwa Allah na roho yako atakwenda nayo kwa Allah. Wajaat kullu nafsin ma'aha saikun wa shahid, kila nafsi itakuja ina muongozaji na ina msindikizaji, inapelekwa kwa Allah. Karinu wanakwenda nayo, lakini wakifika watajitetea. Qala karinuhu rabbana ma atghaituhu, mimi sijampoteza huyu, walakin kana fi dhalalin ba'id, alikuwa kwenye upotevu wa mbali mwenyewe bwana. Qala la taqtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lil'abid. Anagombana mtu na nafsi yake na karinu wake. Yauma yati kullu nafsin tujadilu an nafsiha faya miskin irham linafsik, irham linafsik min hadha almawqif alkhatir, irham linafsik. Hakuna unachokifanya ila kinarekodiwa, cha maskhara cha kweli kinarekodiwa. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min aladhabi madda. Maryam wanarithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Kweni na secretary, kweni na mshika fedha peke yako. Utasimama kwenye uwanja kama wanaosimama mahujaji Arafa. Hakuna rais wala waziri pale, hakuna mchunga mbuzi wala mpiga nani pale. Watu wote katika uwanja sauti yao ni moja. Ndivyo Allah anasema, wa khashiyat al-aswatu lirrahmani fala tasmau illa hamsa. Wakitoka wanakuja kulala Muzdalifa kabla ya kwenda Jamarat. Anafundishwa Muislamu kabla ya kisimamo, utalala makaburini barzakh, nako kuna shughuli pevu. Umeshajiandaa na haya. Kama mnavolala pale ndivyo mnavoambiwa katika alamul mauta. Kuna watu wamelala huko wa vyeo tofauti, nafasi tofauti, mataifa tofauti, kama nyinyi mnavolala hapa kwenye mahema hapa.
Na mkitoka hapa ndo mnakwenda ima peponi au motoni, mnakwenda kupiga jabarat, kumpiga shetani. Je, ulimpiga shetani kweli katika maisha yako au alikuwa rafiki yako? Kama alikuwa rafiki yako, fadhalika huwa alkhusranul mubin. Ndugu yangu, ukitoka pale kuna kuchinja. Ibrahim akaoteshwa anamchinja mtoto wake. Katika Suratu Safat ukisoma na kutia habari hizo, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya, umeithibitisha ndoto yetu, kwa hiyo hatuna mashaka na wewe bwana. Wafadainahu bidhibhin adhim. Wewe watoto wako hawakuzuilii kumwabudia Allah, hawakushughulishi na Uislamu. Mtoto kampata kwenye uzee miaka 80 na bado anatekeleza amri ya Allah. Wewe watoto wako unawaleaje? Watoto watakuwa ni mahasimu wako siku ya Kiyama. Yauma yafirru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Rekebisha maisha yako. Hii ndio falsafa ya haji. Kuna tukio la kuchinja linakuja, tutaungana nao mahujaji tufaidike na mafunzo haya. Lakini kuna masiku 10 ya Dhulhijja, ashru al-ayyam. Hakuna ibada tukufu na bora kuliko ibada iliyofanywa kwenye masiku haya, isipokuwa ibada moja tu itashinda haya masiku kwa malipo, ibada ya aliyekwenda kwenye jihadi akafa yeye na mali yake kwenye jihadi. Ama ibada nyingine zote hazifanani na malipo ya siku hizi 10 hizi, na kuna watu zitawapita hivi hivi. Tafungaje bwana ukae na njaa na supu iko hapo nje bwana? Kwani Ramadhani